Haya bwana, sasa huyu ni kaka mwingine pia katika wale watatu ambao wanataka kuoa, pia yupo na ndugu yake pale. Kaka usilie.
Mwandishi,
Pole pole, usilie.
si nikuelezaje,
Mwanaume anakuwa na moyo wa ujasiri.
nalia na mengi sana mwandishi, kwa sababu mipango mingi imepangwa kuhusu juu ya ndoa, na maandalizi mengi yamepangwa na yameandaliwa na wazazi wangu kuwa huu mwisho wa mwezi napita hotuba ya ndoa. Sasa
Yaani unalia kwa sababu ya uchungu wa wazazi, mambo ya vikao nini, au unalia kwa sababu mwanamke unampenda?
ndio maana nikwambia nalia na mengi mwandishi. Kwanza mwanamke nampenda na nimetumia gharama kubwa sana juu yake. Cha pili, mipango imepangwa kuhusu ndoa ya yeye na mimi, na mwisho wa mwezi huu nilikuwa mimi namuoa yeye. Nimeita watu wengi sana, wametoka mikoani, wametoka sehemu mbalimbali. Sijui naenda kuwaeleza kitu gani.
Aisee, inaumiza sana. Pole kaka.
Wangu shahidi anajua yote.
Sema, mpaka hapo mimi mwenyewe natamani kulia kwa hiki kitu ambacho kinatokea. Yaani mwanaume anabubujika machozi ya kiasi kama hiki, ina pain, yani inaumiza kwa kiasi kikubwa. Sasa pesa unarudishiwa, na ulisema unatoa shilingi ngapi?
Pesa niliyotoa 450,000, ila niliambiwa 1,000,000, nikapunguziwa mpaka 500,000. Nimetoa 450,000, ikabakia kama 150,000, ningetimia 500,000. Na nilikuwa kwenye mapambano, lengo niitoe hiyo hela ndoa ipite. Mwandishi ndo hivyo, ila naumia kiasi kikubwa sana kwa sababu si mimi mtu wa kusini, Mtwara ndo nyumbani, lakini hili jambo
Na umesema ni wewe mtu wa kusini, Mtwara huko? Makonde.
ya mimi Makonde, ila hili jambo siwezi kulifumbia macho. Nitafanya juu chini mwanamke nimpate, yani lazima nimuoe, yani lazima kwa hali na mali, hata kwa uchawi, kwa mke huyu lazima taoa, kwa sababu nimepitia mambo mazito sana juu yake.
Hili swala ni zito sana. Kila mmoja anaweka nguvu zake kwenye mwanamke mmoja. Huyu mwanamke anawapa vitu gani? Na ulikuwa kunaye kwenye mahusiano, kwenye uchumba? Na ulikuwa unafahamu labda anakuchiti au labda anakusaliti?
Hajawahi kunionyesha kama ananisaliti, lakini almost nimekaa naye kwenye mahusiano ndani ya mwaka mmoja na nusu kwenye uchumba. Nikaona ananifaa, bora nioe kabisa, na nishawapa taarifa wazazi kuwa nataka nioe. Wazazi wakasema jambo la heri mwanangu, hilo jambo la heri ambalo unataka kulifanya, basi andaa siku hiyo ya sherehe, watu wafanye ibada ya ndoa. Na siku tayari nishaipanga ndani ya mwezi huu, mwisho wa mwezi nilikuwa nataka ifanyike, na maandalizi tayari yameshafanyika, ng'ombe ashanunuliwa, mbuzi ashanunuliwa, michele ishaandaliwa, na kadi zishafikia watu mikoani, mikoa tofauti tofauti, lengo waje hapa kuja kunisapoti mimi kama ndugu yao. Lakini nimehuzunishwa sana na jambo ambalo limetokea. Sijui nitaenda kuwaambiaje hao watu ambao nimewaalika kwenye harusi hii, watanichukuliaje? Na siku zimebaki siku 3 mbele. Na naumia kwa vitu vingi mwandishi.
Sawa. Mwenzako alivyokutafuta akakwambia bwana, wewe ni mwanaume fulani na unataka kumuoa mwanamke fulani. Mimi pia nime mwanaume ambaye nataka kumuoa mwanamke fulani, nimemtolea hadi mali. Ulivyoambiwa hivyo swala ilikuwaje? Kwamba Bwana, hebu njoo siku fulani tukutane tujue nani ambaye anamchukua kweli huyo mwanamke.
Kwanza niliambiwa, ila nichukulia kama utani kwa sababu huyo mwanamke hajawahi kuonyesha tabia yoyote. Na nilishangazwa sana kuniambia hadi huyo mwanamke wako ambaye unataka kumuoa kuna mtu mwingine anakuja kumuoa. Nilisema hapana, uongo, kwa sababu tumepanga mambo mengi na anajua yeye mwisho wa mwezi naenda kumuoa. Hawezi kufanya kitu kama hicho. Akasema kweli, kama unabisha twende kajionee. Basi ndo moja kwa moja nikamchukua dada yangu, tumekuja moja kwa moja hapa kuja kujionea, na kweli alichoongea kule yule mshikaji ndio hiki ambacho nimekikuta huku.
Na baada ya kuambia vile, labda wewe ulishamuulizaga labda huyu mwanamke kwamba bwana, nasikia hivi na hivi, nasikia labda kuna wanaume wengine wametoa mahali kwako.
Baada ya kusikia nikampigia simu nikamwelekeza, akaniambia uongo, au ni watu tu wachonganishi ambao wanataka mimi na wewe tuachane. Nikasema basi sawa. Na nikawa sina shaka kabisa, sikuwa namhofilia, ila kumbe ilikuwa ni kweli.
Pole sana. Jikaze mwanaume. Unalia kabisa kweli.
Baza, yani hata kama ungekuwa wewe baza, yani sijui ungefanyaje.
Wanawake wapo wengi. Pesa zako yule mwanaume mwingine amesema atarudisha.
Sawa, wanawake wako wengi, lakini unajua sisi Makondeni kwetu tunapenda sana wanawake kuliko kitu kingine. Ila mwanamke ambao kama ukimpenda na umempenda huyo huyo, sisi hatunaga tabia za kuchukua mwanamke unatembea na mwanamke mwingine ambao unatembea na mwanamke mwingine. Hizo tabia sisi hatunaga na tujafunzwa hivyo. Kwamba mwanamke ambao mkimchukua ndio huyo huyo basi. Sasa inakuja kutokea mambo kama haya hapa.
Sawa. Haya bwana. Sasa dada mtu. Habari?
Salama.
Kwema?
Kwema, japo sio kwema sana.
Poleni kwanza.
Asante.
Haya, kwa hiki ambacho kimetokea na kwa mdogo wako pia unakiona hapa kilichofanyika, na anahuzunika kwa kiasi kikubwa sana, na sijawahi kuona mwanaume analia kwa kiasi hiki, machozi kama amefiwa, lakini kisa tu ni mapenzi, upendo na kumkosa mwanamke. Kwa upande wako unalionaje?
Kiukweli kwanza kabisa limetushangaza na tumeumia sana. Mimi binafsi pia nimeumia sana kwa kiasi kikubwa, kwa sababu tulizamilia kuja kuchukua mke, hatukujua kwamba kuna mambo ambayo yanaendelea tofauti kiukweli. Kwa hiyo kakangu alivyonieleza kwamba kuna wifi, basi nilijipanga kiukweli, nilijipanga kuja kuchukua mke, lakini baada ya muda tena nikapigiwa simu, kuna sitofahamu zinaendelea kwamba kuna kumbe wako wanaume watatu wamechumbia sehemu moja. Kwa hiyo kiukweli tumefika pale tumeona mambo ambayo yani yametia aibu sana kwa kweli. Na nilivyojionea kwamba nahisi mama tapeli, binti naye tapeli. Kwa hiyo yani kakangu aliingia sehemu ambayo haikuwa sahihi. Sema tu ni mitihani ya Mwenyezi Mungu, hatuwezi kupinga, lakini ndio kilichotokea.
Kwenye swala hili la ambalo limetokea, unamwambia vipi kaka yako au mdogo wako huyu na familia pia kiujumla na ukoo kiujumla? Mmealika watu wengi sana anavyosema, na yeye anahuzunika kwa kiasi kikubwa.
Kwanza kabisa naweza kusema ni kwamba tumeshapatwa na mtihani, lakini hatuna budi kuukataa. Nampa pole sana kakaangu. Naweza kusema wanasemaga kwamba kuna msemo unasema kwamba kosa si kosa ila kurudia. Kwa hiyo kuna wakati tunapo sisi vijana wanapoingia kuchumbia kwa wanawake, especially kwa karne ya sasa hivi, wachunguze, waweke uchunguzi sana, kwa sababu maisha sasa hivi yamebadilika sana, na wazazi sasa hivi wamefanya mabinti kuwa kama ndo kipato. Kwa hiyo nampa pole sana kakangu, lakini kwa familia pia watajua, hakuna budi, hatuwezi kuficha kwa sababu limetokea hili na watajua hivyo. Kwa hiyo hatuna mengi sana, ila kikubwa zaidi namsikitikia sana kakaangu kwa sababu aliwekeza moyo. Unajua wanasema unaweza, pesa si shida, pesa unatafuta, lakini aliwekeza moyo pale, amependa kakaangu. Hatuna budi, huu ndio mtihani ambao umetukuta. Yeah.
Sawa. Na wazazi wanalifahamu hili?
Wazazi kwa kweli bado hawajafahamu, kwa sababu kakaangu alivyonipigia simu mimi sikuwa na muda tena kuanza kwa taarifa kwanza wale, kwa sababu najua wazee tena na ma pressure walionao sasa hivi. Kwa hiyo tukasema subiri kwanza tuone tunafanyaje, lakini na imani kwamba lazima tu tutakaa kama familia tutawajulisha.
Ndugu yako hapa, mdogo wako anasema atafanya vyovyote vile ampate yule mwanamke.
I say. Kwa kweli kwa sasa hivi inaweza kaa labda ni hasira, lakini ninamsihi kakaangu atulie kwanza. Wanasema ukiwa na hasira usichukue maamuzi kwa haraka. Kwa hiyo atulie kwanza, then achukue muda, asifanye vitu kwa hasira. Kama ni mke basi
Ushawahi kumuona kakako analia kiasi hichi?
Kwa kweli sijawahi. Sijawahi kabisa. Najua hili jambo limemuumiza sana.
Hatari. Ndugu yangu. Kaka.
Naam.
Pole pole, usilie hivyo. Yupo na dada.
Yaani semaje mwandishi, yani sina cha kuongea. Sina cha kuongea mwandishi. Zaidi zaidi naumia tu. Moyo naumia kabisa.
Pole. Mungu atasaidia, unaweza kupata mwanamke sahihi. Unaweza kupata mwanamke sahihi na sio huyu. Unahisi kuloga na nikawa ni suluhisho?
Inaweza ikawa suluhisho afu inawezekana isiwe suluhisho. Ila sisi ndo tunaamini hivyo kwamba mwanamke kama akikutenda ukienda kwa mtaalamu lazima atarudi. Kwa sababu katumia gharama nyingi sana zangu mimi. Napambana, nimepambana kwa biashara yangu, biashara zangu ndogo ndogo napambana kuwekeza. Yaani hizo hela bwana ningenunua hata uwanja kuliko kumpa mwanamke ambaye ana manufaa kwangu.
Haya bwana. Wazazi utawaambiaje sasa? Swala limeshatokea na inabidi lazima wazazi wataarifu ndugu na jamaa kwamba bwana kimetokea hivi na hivi. Inabidi tutoe hizi taarifa.
Kweli sina budi kwa sababu ndio tayari ishatokea.
Ulikuwa na mchumba mwingine tofauti na huyu?
Alikuwepo ila
Haya sasa. Haya bwana, lakini sasa tunashukuru kwa kukubali kuongea na sisi mawili matatu kwa hiki ambacho kimetokea. Ni funzo pia kwa watu wengine.
Kweli ni funzo iliyo kwa watu wengine, ila kwa sasa zaidi kwa hao dada zangu, kuwa mahusiano ni ya mtu mmoja tu, sio ya watu wawili au zaidi ya watu wawili. Endapo akikuwa na mahusiano zaidi ya watu wawili, atakuja kumtokea kama yaliyonitokea mimi kwa leo. Ila siku zote wasemaga, siku zote mwanamke na mwanaume, mwanamke ndo malaya ila sio mwanaume, kwa sababu mwanaume anaruhusiwa kuoa wanawake zaidi ya 6 hata 7, ila mwanamke anaruhusiwa kuolewa na mwanaume mmoja tu. Hivyo basi kama nilivyosema mwanzo, nitafanya juu chini kwa vyovyote vile, mimi na yeye lazima nimuoe tu, lazima nimuoe. Kwa jinsi anavyoniumiza hivi hivi, siwezi kumwachia hivi hivi.
Huwezi kumwachia hivi hivi.
Siwezi kumwacha hivi hivi.
Mali lazima uchukue, jiko lazima uchukue.
Jiko lazima nichukue. Yaani la sivyo kama sitochukua jiko, basi gharama zangu zote tokea hawa tunaanza mahusiano mpaka kipindi kimeachana, alipe gharama zote.
Unahisi kama shilingi ngapi toka unaanza kumgharamikia?
Sikuwa napigia hesabu, lakini ni hela nyingi sana. Inaweza kufika hata milioni 2.5 kwa sababu vitu vingi nimemfanyia. Mamake mwenyewe alikuwa anaumwa, alikuwa hospitali. Mimi nimegharamikia mamake ili apone.
Unajuaje kama ulikuwa unagharamikia peke yako? Kama wanaume mmeshatoa mahali watatu, unajuaje kama ni wote watatu mlikuwa mnamhudumia mama na kati ya wanaume walikuwa mnatoa huduma?
Kwenye ngoe ndo sikuwa najua, kwa sababu yeye ndo alikuwa ananipigia mimi simu ananiambia mama anaumwa. Sasa tulikuwa tunaenda hospitali tunamuona, ila hajawahi kunionyesha kwamba kuwa ana mahusiano na mtu mwingine.
Na mimi nilikuwa napambana, mama alikuwa ananipa moyo. Basi fanya ima mwanangu oa hapa. Ila mwisho wa siku kumbe yani kama sio yeye kabisa, lakini wakati alikuwa na shida mimi ndo nilikuwa wa kwanza kabisa kumpambania kuliko hata si ndugu zake.
Leo kawabadilikia kama sio yeye. Pole sana kaka. Ndio maana unaumia sana. Kumbuka mambo ya huko hospitali wapi.
Sana. Yani naumia sana tena sana.
Halo.